Nikilewa ndo nakuwa mtamu mwenzako hivi hivi na kwa sinogi.
Nakuwaje bro mazee?
Shwari.
Kupotea nako mwanangu.
Ah, mwanangu jua nkali ile. Si wajua kila siku mwanangu ni mangaiko, ukiamka mangaiko huku na huku.
Mihangaiko tena bro. Mbona mimi naona maisha simple tu huku kwetu kijijini mazee.
Wajua nyinyi mwachukulia life ya huku simple huku kijijini, si watu wa mjini kutoka mjini kuja huku tutachukulia tu life ngumu sana huku mtaani.
Wajua nyinyi mabro kule ni mabontown nyinyi. Lakini siku tushazoea kuhustle mazee huku kijijini mazee. So unapaswa upambane pia wewe. Kama sisi venye tunapambana na hali venye iko huku. Si pia ukienda mjini wapambana na hali venye iko mjini. Kwani usipambane na hali venye iko huku kwetu kijijini?
Kazi gani nitafanya huku kulima? Mikono yenyewe angalia hii. Nawezaje kushika jembe mimi mtoto mzuri kama mimi nashikaje jembe mimi?
Ah, ni basi kaka, tuachane nao shughuli. Unajua nimekupata hapa lakini na jambo langu moyoni mazee.
Jambo gani hilo tena?
Unajua juzi pale mitaa wakati wenye venye tuliachana pale, nilishikana na kibinti kimoja mazee.
Ushaleta stori za wanawake. Mimi nilijua tu nyinyi.
Si unajua mimi na wanawake mazee. Mimi ni kama niliathirika na mapenzi mwenzini.
Oa kakangu, acha nikupe ushauri mimi. Wasichana siku hizi si watu wa kuaminika bana. Aidha wakuvunja moyo wako ama wakupe ugonjwa.
Wewe ni rafiki yangu kweli, lakini pia unazingua, acha niende zangu maskani.
Asi uende, mimi nakwenda kupa ushauri mzuri, wewe unaleta mambo yako. Sijui mkoje watu wa kijijini nyinyi.
Mwenzako mbona kufanya kama waonawezaga, ila tatizo naona aibu, staili zote paka za kuvunja chaga,